What's popping? Karibu katika Pop Kubwa, time ya kupata stories zilizo trend hapa Bongo and all over the world.
Mwigizaji Irene Uwoya ameingia katika trend za mitandao ya kijamii baada ya kuposti picha mtandaoni akiwa na gauni la harusi. Shela amedai kuwa hiyo si movie bali ni ndoa kweli. Katika akaunti yake ya Instagram, Irene ameandika, siwezi kusubiri, yani da Ijumaa eti movie hahaha. Haya, ngoja tuone. Nashukuru leo tumemaliza salama, asante kwa ushirikiano japo kuna watu wamenitenga. Mungu akubariki Lloyd Demic. Msanii Elizabeth Michael Lulu ametoa kali baada ya kuwakimbia waandishi wa habari paparazi ili wasimpige picha wakati alipokuwa akitoka mahakamani hapo. Lulu aliamua kutimua mbio hizo na kukimbilia kwenye gari huku baadhi ya waandishi wa habari wakiendelea kumfukuzia kwa ajili ya kupata picha za msanii huyo. Baba mzazi wa Lulu alionekana kumkingia kifua mwanaye kwa kuwazuia waandishi wa habari wasimpige picha na kusema kuwa leo hakuna kumpiga picha mwanangu.
Leo hampigi. Leo hampigi. Leo hampigi. Leo hampigi picha. Leo hampigi. Leo picha hampigi kamanda. Leo hampigi. Mwizi amekatakata watu na viroba na yule hampigi picha. Amechimbia chini. Huyu mnafuata leo hampigi.
Siku ya Jumamosi, mtangazaji wa kituo cha Classic 105 nchini Kenya, Maina Kageni, alisema kuwa kuna msanii mmoja kutoka nchini Tanzania ambaye analipwa shilingi milioni 20 kwa siku na mtandao wa simu nchini Kenya kwa ajili ya kutumia nyimbo zake na kutokusema jina la msanii huyo,
Iko kampuni moja ya simu, sitasema ni gani, inalipa msanii fulani hapa Bongo za Kenya 1 million a day downloads. Kenya shillings.
Ambao kwa bongo sana shilingi ngapi?
Like 20 million.
ila akadokeza kuwa ni kati ya Diamond na Alikiba. Lakini jibu linaweza kuwa limepatikana baada ya Diamond Platnumz kuposti picha akiwa na director wa mtandao wa Safaricom, mtandao wa simu nchini Kenya, na kuwafanya watu waanze kuconnect dots kwamba huenda Diamond ndo anazichanga milioni 20 kila siku. Afisa msaidizi wa forodha na mamlaka ya mapato Tanzania TRA Jennifer Mushi apandishwa kizimbani kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na kosa la kumiliki mali ambazo ni magari 19 na kuishi maisha ya kifahari kinyume na mshahara wake. Mshtakiwa amesomewa makosa yake mbele ya hakimu mkazi mkuu Huruma Shahidi na wakili wa serikali Vital Peter ambaye alidai mshtakiwa ana makosa mawili. Inadaiwa kuwa mtuhumiwa huyo alikutwa akimiliki magari 19. Kosa la pili anadaiwa kuwa kati ya Machi 21 mwaka 2012 na Machi 30 2016 jijini Dar es Salaam akiwa mwajiriwa wa TRA aliishi maisha ya kipato cha juu yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 333 za Kitanzania, tofauti na kipato chake. Muziki ni kazi. Chris Breezy amethibitisha hilo. Chris alipoulizwa katika interview alofanya katika kipindi cha Ibra in the Morning kinachoenda hewani kupitia redio ya Hot 97 ya Marekani, Chris alitoa kauli ambayo imewashangaza watu wengi wakiwemo mashabiki zake. Kwa mujibu wa kile alichokisema Chris ni kwamba ana nyimbo 800 ambazo hajaziachia, ziko studio na bado anaendelea kurekodi nyingine. Chris amesema, kwa sasa nimejenga studio nyumbani kwangu na hainihitaji kwenda studio nyingine, lakini nina nyimbo 800 katika simu yangu na hizo hajasikia mtu yoyote.
Kupata popping stories kama hizi, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu Baabkubwa TV on YouTube, lakini check us on Instagram, Facebook and Twitter at BaabKubwaTZ.